Meninah La Diva, msanii mkali anayekuja kwa kasi katika tasnia ya Bongo Flava, ameachia rasmi leo hii ngoma yake mpya inakwenda kwa jina la Pipi ya Kijiti, ambapo amefafanua kuwa kazi hii inabeba ujumbe kuhusiana na watu wale wanaowarubuni wengine katika mapenzi kwa nia ya kuwatumia na kisha kuacha baada ya kupata kile walichokuwa wanakitaka.
Kazi kwanza inazungumzia pipi ya kijiti. Ni kwa mfano mimi msichana bado mdogo, alafu kuna mwanaume kanipenda, ananiambia ananipenda, kumbe ananirubuni, hanipendi kiukweli, yani anataka tu kuwa na mimi kisha anikimbie. Kwa hiyo ile pipi tayari ukishaila, ukishaichoka si unaitupa. Kwa hiyo yule mwanaume wengi sana wako hivyo. Kwa hiyo nimejaribu kufuatilia na kuona kwa maisha sasa hivi, dunia sasa hivi, kizazi hiki cha sasa hivi, watu wamebadilika, maisha yamebadilika, wanaume sio wa kweli, wengi ni waongo. Kwa hiyo wasichana wengi wamekuwa wakipotea. Nimeona niandike nyimbo hii kweli yani, na sio pipi ya kijiti, yani watu mnapenda kweli wabongo hivi kweli jamani. Okay, sikuwa huko mimi, maana yangu ilikuwa ni hiyo, yani wale wanaume wawe na msimamo, wakimpenda msichana basi wampende kiukweli.
Meninah amewataka mashabiki wake kuipokea kazi hii safi kwa kiwaahidi kujipanga kwa ajili ya video kali ambayo itafuatia baada ya yeye na management yake kuweka mpango huu sawa sawa.
Video very soon, video itatoka. Najaribu kuweka mambo sawa mimi na team management yangu. Kwa hiyo you guys, si mnajua I don't like kuweka mambo shagala bagala and I don't copy na kupea, so mtaona wenyewe.
Msanii huyu ambaye leo pia ameshiriki katika Kangoni Live ya ukurasa wa Facebook wa EATV amegusia swala hili na kuweka wazi maswali ya mashabiki yaliyompa changamoto kuyajibu, kubwa likiwa swala la mahusiano yake ya kimapenzi na mipango yake kuhusu kuwa na familia, na hapa anaeleza kama ifuatavyo.
Alikuwa ananipa ugumu katika kujibu ni kama na boyfriend ama nimeolewa ama na mtoto, lakini guys, I'm single and I'm ready to mingle. Oh yeah. Lakini jingine ambalo lilikuwa kidogo linanipa wasiwasi, kuna watu kama wanne hivi watano wote wamepropose wanataka kunioa. Sasa mimi nitaolewa na wangapi ndugu yangu? Ilinitoa jasho kabisa yani. Lakini all in all mimi nawapenda watu wangu wote. Kiukweli mnanipa support sana mashabiki zangu, na nawashukuru kwa maswali ambayo mmenitumia. Kwa wale ambao sijawajibu naomba mnisamehe kwa sababu maswali yanakuja mengi mno, yanatiririka, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu nimejibu yale ambayo nimeweza kuyajibu. Lakini kama una maswali mengine mengi unaweza ukaniuliza kwenye Instagram page yangu, Facebook na Twitter kwa kuandika Meninah La Diva ama MENINAH LADIVAH.
Now, now, now. Check this out. Now, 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 now. Check this out.
Msanii wa muziki Cindy Sanyu kutoka Uganda anatarajiwa kuunganisha nguvu na kundi la Kula Gang katika Msanii wa muziki Cindy Sanyu kutoka Uganda anatarajiwa kuunganisha nguvu na kundi la Kula Gang katika kutoa burudani aina yake huko nchini Kenya mwishoni mwa wiki hii.
One wants to love me, one wants to help me, but they all look the same when them approach.
Cindy ambaye umaarufu wake ulishika kasi akiwa na kundi la Blue 3 anatarajiwa kutoa burudani aina yake katika onyesho hili ambalo ni moja ya maonyesho makubwa kabisa kufanya nchini Kenya kama msanii binafsi. That's Cindy, my sexy girl.
Oiye nani kama mama, heshima kwa mama, yale mateso ulivonibeba, nikupe nini? Heshima kwa mama. Yo, naitwa Christian Bella, king of the best melodies, mfalme wa masauti. Ya, naangalia E-Newz na Dominic. Hello 5, hello 5, hello 5, hello 5, together tunawakilisha.
Kama kawaida, si burudani ni sehemu ya maisha kila siku hapa East Africa Television. Smith Dominic Nyalifer na kuzima Z kama fire extinguisher, au sio? Kama kawaida katika Hala 5 yetu kuna mafans wangu wametokeleza ile mbaya. Ni kushoto ni A Bizo mwanangu wa ukweli kutoka Mtu Besenge Moshi, katikati ni mimi mwenyewe kubwa la maadui wananiita Joe Fire wa Melody AK Pepeza Pepeza, na kulia ni mdafada wa kuitwa Sabra AK. Mimi tisha sana, chezea Hala 5 wewe ni shida. Tinga namba moko EATV tunawakilisha. Thank you washikaji zangu, au sio? Brother mwingine anasema Vincent Sir 5 kutoka Motown Paswala 5 kwa Hussein Kimaro, Charles Mjeshi, Kisunga Shaban na Martha Sir 5 na wajanja wote wa town. Hala 5 ndio habari ya town. Kuna baby drama pamependeza kabisa. Mwa baby. Naitwa Mary Nyanda mwa Mwanza, naangalia E-Newz chezea Nyalifa utalala mango wazi hala. Huo mlango sasa dada. Wasalime sana kwa Mwanza. Au sio? It's me Dominic Chezia. Video Hala 5 yetu kwa siku ya leo. Z
Mimi Mama G wa Memoria Moshi, soko kubwa la mtumba, naangalia E-Newz na Dominic Nyalifa. Hello 5.
E-Newz.